E bwana, hii ni moja kati ya balaa nzito ambayo imeweza kuhappen. Of course itakuwa nimezua attention kubwa sana na tumezidi kuona reactions za watu zinakuwa kwa spidi kweli kweli, kwa sababu ni issue ambayo inahusu celebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa wakifuatiliwa katika level ya hali ya juu sana, na imekuwa ikiwapa attention kubwa sana kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kuwafanya pia mashabiki wao bwana kuzidi kupata new vibe ambayo ni ya kitofauti sana na kuzidi kuwafuatilia zaidi hawa ma celebrity. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kuwafanya pia idadi kubwa watu bwana kutaka kupata update nyingi zaidi kuhusiana na macelebrity wao ambao wanawakubali since way back kipindi hicho. So si nyingine bali ikiwa inahusu hawa watu ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba hawa bwana ni macelebrity kutokea hapa 255 na wamekuwa na cloud kubwa ya watu au idadi kubwa watu ambao imezidi kuwafuatilia, ambao of course imekuwa ikitaka kupata hata vitu vipya kutoka kwao, especially kwenye engo ya music, lakini pia kwenye namna ambavyo wanakuwa wanaishi lifestyle yao na vitu kama hivyo. So vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya hivi vinakuwa vinaleta impact kubwa sana kwao na kuzidi kufanya wao bwana wanakuwa wanapata burudani tosha na kuzidi kuwafanya pia wanazidi kuelevate kila siku kwenye level hii ya kimaisha, kwa sababu wanazidi kuokota maokoto, lakini pia kwenye show zao basi zinakuwa zinajaa kweli kweli, lakini pia ngoma wakiweza kuachia basi tunakuwa tunaona bwana katika digital platforms, iwe ni YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack, Deezer, Amazon, huko kote bwana idadi kubwa watu inaenda kustream ngoma zao, na mwisho wa siku pia ngoma zinakuwa zinapata streams au engagement ambayo inakuwa ni kubwa sana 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 sana. So kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka hapa hivi recently na kuweza kuzua mjadala kweli kweli, kwa sababu tumekuwa tukiona wamekuwa ni bora sana katika engo ya music na wamezidi kukua kila siku na spidi inazidi kuelevate katika level ambayo ni ya hali ya juu sana, kitu ambacho of course kinakuzidi kuongeza chachu kubwa sana na kuzidi kuwafanya bwana wamekuwa ni watu ambao ni wakiwa tofauti sana katika industry kiujumla, lakini pia na katika game kwa namna moja nyingine. So issue ambayo imekuja kutrend na kuzua mzozo kwelikweli ni kutokana na hichi ambacho kimeweza kuhappen ambacho of course bwana kimeweza kuanzia na ni katika engo ya mahusiano yao ya kimapenzi. Kumbuka kwamba hawa wawili wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi since long time, ambapo hapo bwana waliweza kuonekana kwamba wako kwenye dating fulani hivi, na baada ya hapo tumeweza kuona posti nyingi sana wakiwepo katika huba zito, mahaba mazito na vitu kama hivyo, wamezidi kuvibe kila siku na mambo mengi yamezidi kuonekana katikati yao, kitu ambacho of course kinazidi kuashiria kwamba ni watu ambao wako kwenye uhusiano ambao ni mkubwa sana, na of course uhusiano wao umezidi kuonekana kwamba una tija kwa kila mmoja. Tumekuwa tukiona Diamond Platnumz haonekani kwamba ana cheat na mwanamke mwingine, lakini pia kwa Zuchu naye hatujaona akiwa ana cheat na mwanaume mwingine. So hiyo inamaanisha kwamba wapo katika uhusiano ambao ni very serious na wenye malengo makubwa sana, na hichi ni kitu ambacho of course kimezidi kufanya pia wanaonekana kwamba wako pamoja kila siku, na huenda pia kwa sababu wako katika career moja ya music, lakini pia wanafanya kazi katika kampuni moja ambayo hii inazidi kuwasimamia kwenye kazi zao ya kimuziki na inazidi kuwafanya wanazidi kuelevate kila siku. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen katikati yao, na ndipo ambao of course vimezidi kuzua attention ambayo ni hali ya juu sana na kufanya vitu vingi sana vinakuwa vinaenda viral sana katikati yao, na of course kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen ndicho ambacho kimeweza kushangaza idadi kubwa watu, kwa sababu imeweza kuzua attention kweli kweli. Nakumbuka Diamond Platnumz pia siku ya leo ameweza ku tease out, siku ya jana ameweza ku tease out mapema kabisa ya kwamba kuna jambo jipya ambalo anataka kulifanya. Kumbuka kwamba amekuwa akifanya collabo na wasanii tofauti tofauti, especially wa ndani hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania, na of course wamekuwa wakifanya vizuri kwenye ngoma zake ambazo wamekuwa wakishirikisha au wao wakiweza kumshirikisha. Tumeona hivi recently Juma Jux ambaye anatokea hapa 255 wameweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Ololufeni ambayo of course imeweza kupokelewa vizuri na kufanya vizuri sana sana sana. Lakini nje ya hapo aliweza kutoa ngoma Enjoy ambayo of course pia aliweza kupokelewa vizuri katika level hali ya juu sana. So hiyo yote inadhihirisha kwamba of course wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi kwa ukaribu sana na wamekuwa ni watu ambao kazi zao zinakuwa zinaleta impact na tija katika jamii kwa kuweza kupata numbers kubwa sana ya watu. So Kwa upande wa ndani, lakini upande nje tumeweza kuona amefanya kazi na ma international artists tofauti tofauti, lakini pia na wale ambao wanafanya vizuri zaidi duniani kama Jason Derulo kwenye ngoma ya Komasava. So hivi recently bwana ameweza kudai kwamba siku ya tatu ilikuwa ni siku ya jana, kwa leo ni siku ya pili na kesho ni siku ya tatu ambako hapo bwana ataweza kuachia project mpya ama amefanya featuring na moja kati ya artist ambaye ni international kweli kweli, ambaye anafanya vizuri sana huko duniani. So tusubiri tuone nini ambacho kitaweza ku happen na ni nani ambaye ameweza kufanyiwa featuring katika ngoma Diamond Platnumz, ambao hii tunategemea kwamba itaendeleza moto mkali wa Komasava. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kujikuta kwamba imeweza kuwagusa idadi kubwa watu ambao of course hawa ni mashabiki pure kabisa wakitaka kupata updates tofauti tofauti kuhusiana na msanii wao ambao ni Diamond Platnumz. So kwenye issue ya mahusiano ya watu wawili bwana, tumezidi kuona kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen katikati yao. Kumbuka Zuchu akiwepo Ruangwa kule Ruangwa kwenye Wasafi Festival siku ya kwanza kabisa tuliweza kuona stejini aliweza kumremind Diamond Platnumz vitu vyake vya msingi ambavyo amekuwa akivihitaji mara kwa mara, kuhitaji kuona kwamba atamuoa siku gani au ataweza kumchezea na vitu kama hivyo. Huu umekuwa ni wimbo wake wa mara kadha wa kadha akimdai Diamond Platnumz aweze kutimiza ndoto hiyo, lakini kwa Diamond Platnumz imekuwa ni ngumu kidogo. Tumeona akimpa promise kwamba atamuoa hata kesho na vitu kama hivyo, lakini bado haijaweza kutimia. So hii ndio ambayo imekuwa ikizua attention kubwa sana, kwa sababu Zuchu ni kama vile anaona anachoka sasa kwa kile kitu kwamba kila siku anakuwa anamremind Diamond Platnumz ikiwa stejini, akiwepo chumbani kwake, akiwepo sehemu yote, lakini bado haiwezi kutimia. So ndio ambayo imeweza kuzua attention kwa Zuchu kuweza kujikuta bwana kumpa ujumbe huo mzito kwamba anahitaji kujua straight up kwamba ni lini ataweza kuolewa na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.